Wewe kila unachofanya hakikamiliki, ukianzisha biashara inakufa, ukiingia kwenye mahusiano yanavunjika, familia yako kila siku ni malumbano baina ya ndugu na ndugu. Kwenye yani katika kila ambacho unakifanya utakapojiingiza tu wewe lazima kiharibike. Mambo yako hayaendi. Umeshafanya kila namna lakini bado hayawi vizuri. Leo nakwenda kukuelekeza namna gani unaweza kufungua vifungo ambavyo ni sugu kabisa. Vifungo vya kichawi, vifungo umefungwa na watu, wamekufanyia makusudi kukufunga mambo yako yasiende, vifungo ambavyo vimeshindikana. Leo nakwenda kukueleza namna gani unaweza kufungua vifungo hivyo kwenye mwili wako wewe mwenyewe. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Somo letu la leo na kwenda kukuelekeza namna gani unaweza kufungua vifungo vilivyoshindikana, vifungo sugu kwenye mwili wako utavifungua vipi ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Na hitaji utakalotakiwa kuwa nalo, utatakiwa kuwa na mayai matatu. Na mayai haya ni mayai ya kienyeji, yani linahitajika yai la kuku wa kienyeji, sio kuku wa kisasa. Hilo ndio hitaji utakalotakiwa kuwa nalo kwenye kwenda kufanya hichi kitu nitakachokuelekeza hapa kwa ajili ya kufungua vifungo kwenye mwili wako. Huo ni vifungo vya kichawi, watu wamekufanyia, wamekufunga mwili wako, maisha yako, kazi yako, mambo yako yasiende vizuri, biashara zako, wamekufunga uzazi wako, wamefanya kila kitu ili kukufunga mwili wako. Basi unaweza kujifungua vifungo vilivyoshindikana kabisa kwa njia hii niliyokuambia. Utachukua lile yai lako, mayai matatu nimesema. Na baada ya kuchukua ile mayai yako matatu, kinachotakiwa utatakiwa uende sehemu mbali kabisa na makazi ya watu, iwe ni shambani au ni porini, ila utatakiwa uende sehemu ambapo, yani utoke pasiwe ni nyumbani kwako, yani uende sehemu ya mbali kidogo ambapo hapana makazi ya watu. Ndio maana nikasema shambani au kwenye pori kidogo, utatakiwa kwenda hiyo sehemu. Kisha utakapofika hiyo sehemu ambapo nimekwambia iwe shambani au porini, utatakiwa kuchimba shimo, na sio shimo kubwa, unachimba kashimo kadogo tu ka saizi. Ukishamaliza kuchimba lile shimo, hakikisha unakuwa umegeukia upande jua linapochomoza. Na zoezi hili ni vizuri sana kulifanya asubuhi saa 12 au mwisho saa 1. Yaani ile muda jua likiwa ndo linachomoza, jua bado lisiwe limeshakuwa kali, ndio inabidi ufanye spell hii ya kufungua vifungo kwenye mwili wako. Utakapokuwa umeshamaliza kuchimba lile shimo, utageukia upande jua linapochomoza. Kisha utachukua yai la kwanza, utajizungushia kwenye mwili wako huku ukinuia kufungua vifungo vyote vilivyoko kwenye mwili wako vinavyosababisha mambo yako yasiende, usifanikiwe. Utajizungushia lile yai mwili mzima huku ukinuia, na utakapomaliza kunuia utalichukua lile yai na kulipasua ndani ya lile shimo ambalo umechimba. Nimesema shimo sio lazima liwe shimo kubwa, kashimo kadogo tunachukua tukijiti tunachimba tu, limradi liwe kashimo, yani lile yai kulipasua libaki mule ndani ya lile shimo. Utakapomaliza kupasua yai la kwanza kwa manuizi maalum ya kufungua vifungo kwenye mwili wako, kuondoa nuksi mikosi kwenye maisha yako, utapasua lile yai lako la kwanza. Na baada ya hapo utachukua yai la pili, na hapo utafanya hivyo hivyo kama nilivyokuelekeza. Utajizungushia kwenye mwili wako huku ukinuia, nuia manuizi yote, taja jina lako, nuia kuondoa vifungo, kuondoa nuksi mikosi. Yaani utanuia sasa zile shida zako ili kuweza kufungua vile vifungo kwenye mwili wako. Na baada ya hapo utalipasua lile yai la pili. Kisha utachukua yai lingine la tatu, nalo pia utafanya hivyo hivyo kama nilivyokuelekeza hapo kwa hayo mayai yote matatu. Ila nimesema zoezi hili ni vyema kulifanya asubuhi kabla jua halijawa kali, yani mwisho ni saa 1 mwisho wa kufanya zoezi hili, ndio inakuwa inafanya kazi vizuri zaidi. Utakapokuwa umemaliza kunuia, umemaliza kupasua yale mayai yako yote matatu, utatakiwa kuanza kufukia kile kishimo huku ukiwa una imani kwamba maombi yako yameshapokelewa, vifungo vyako vimeshafunguka. Unakwenda kuzika vile vifungo pale ukiwa unafukia lile shimo ambalo umepasulia yale mayai. Na wakati unazika pia unafukia yale mayai, pia unaendelea kunuia na kunuia matatizo yako ukiamini kwamba yameshaisha, na unarudi ukiwa uko vizuri kabisa, uko msafi, uko salama, umeacha shida zako zote kule na unarudi mjini ukiwa upo vizuri kabisa kwenye mambo yako.
Na utakapofika nyumbani hakikisha hauingii ndani bila kuoga. Yaani ukifika tu umeishia nje, inabidi uoge, usafishe mwili wako, na ni vizuri zaidi ukichanganya kwenye maji yako ya kuoga ukaweka chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ina nguvu kubwa sana ya kusafisha mwili, kuondoa vitu vibaya. Kwa hiyo utakapofika nyumbani utachukua chumvi yako ya mawe utaweka kwenye maji yako, utakwenda kuoga ili utakapoingia ndani uwe vizuri. Na pia kwenye nyumba yako utasafisha kwa kutumia maji ambayo umechanganya na chumvi ya mawe. Yaani yale maji ambayo unataka kudekia nyumba yako, kusafisha nyumba yako, basi utayachanganya na chumvi ya mawe. Pia ni vyema ukamwagia chumvi kuzunguka nyumba yako au hata mlangoni kwako kabla pia haujaingia. Hapo unakuwa umemaliza zoezi hili la kufungua vifungo ambavyo vimeshindikana, vifungo ambavyo ni sugu, vimeshakusumbua kwa muda mrefu, vimeshakufuatilia kwa muda mrefu. Kila unachofanya unaona kama unarudi nyuma, hakuna linaloendelea kwenye maisha yako. Basi utakwenda kufungua vifungo hivyo kwa kutumia mayai hayo matatu niliyokuambia. Lazima vifungo hivyo kwa uwezo wa Mungu vitaondoka na vitaachia mwili wako na maisha yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tunapokuwa tunaposti somo jipya.